Naona leo umeamua kutoa kitu.
Kwa ajili yako hivi. Wewe si uniambia unakuja, nikasema ngoja nipike ili akija ale.
Ndio mimi nimekuja, lakini huu mguu nimekuja kumuona shemeji yangu, maana toka nimekuja sijamtia machoni. Natamani kweli nimjue shemeji yangu.
Yupo ila mnapishana. Wewe ukiingia naye anatoka. Yaani mnapishana, lakini ipo siku utakuja tutamuona. Sijali wala nini.
Ila mwenzangu mpaka nakuonea wivu. Mwenzangu umeolewa, umestirika, unaheshimika. Sasa fulani mke wa mtu yule.
Ni kweli.
Naitamani hiyo heshima na mimi.
Asante. Unajua rafiki yangu, kweli kuolewa ni heshima na kuoa pia ni heshima. Yaani binti ama msichana ukifikia umri fulani wa kuolewa, ukiolewa unapata heshima fulani. Unaitwa mke wa mtu, anaitwa mume wa mtu. Ni heshima kwenye jamii. Hata wewe rafiki yangu, huna ubaya. Wewe ni msichana mzuri. Ni kuomba Mungu tu. Ipo siku itatokea riziki yako na utaolewa, utakuwa mke wa mtu na kuheshimika pia.
Nakwambia Mungu mdomo wako uwe wa heri, maana tushachoka kukaa single peke yetu.
Inshallah.
Na sisi tunataka tuheshimike, tuonekane fulani mke wa mtu yule.
Wapo watatokea watakupenda. Unajua kuolewa heshima?
Hilo nalifahamu kama kuolewa ni heshima, na pia kwenye mwanamke ukiolewa pia kuna heshima fulani. Kwa hiyo na mimi naitaka hiyo heshima na mimi nipewe barabarani.
Ni kweli. Utaipata. Alafu kila unavyokuja hapa unapishana pishana na shemeji yako.
Na kweli tena umeongea, alafu nilikuwa natamani kweli nimuone, maana toka nimekuja hapa sijamuona, sijamtia jicho shemeji yangu, natamani nimuone.
Ni kweli utamuona, wala usijali. Si bado upo? Si ndio usharudi?
Ndio, lakini na kila nikija ndio hivyo tunapishana, sijui nitamuona lini.
Wala usihofu shoga yangu. Utamuona tu. Ipo siku.
Basi poa, mimi sikai sana.
Oh, umeanza mambo yako.
Si unajua tena mishe mishe zangu, au umenisahau?
Umeanza. Wakati naandaa chakula kwa ajili yako.
Siku nyingine usijali, mimi nitakuja nataka nikija hapa na shemeji yangu yupo.
Basi sawa. Kama unaondoka, ngoja niweke huu mchele ndani nikutoe. Afu nirudi niendelee na mambo mengine.
Poa, mimi nakusubiria.
Haya, poa.
Karibu.
Asante Bi Mwanaisha.
Naona umezunguka mpaka umepajua ninapokaa.
Ni kweli bwana, ni kweli kabisa. Si unajua mtu ukiwa na nia pana njia, na ndio maana nimefikia hapa.
Ni kweli. Haya, karibu na kusikiliza.
Naishi peke yako ume?
Naishi peke yangu, ila nilikuwa naishi na wazazi wangu, kwa hiyo wameona mimi sasa hivi na nimekuwa najitambua, kwa hiyo wakaamua kuhamia mji unaofuata. Wako hapo tu.
Ah. Basi sawa Bi Mwanaisha, mimi nafurahi cha kwanza kupajua nyumbani kwako, kunipokea vizuri. Nimefurahi sana.
Haya, karibu muda wowote.
Asante sana.
Haya, niambie kilichokuleta.
Mwanaisha. Sasa Mwanaisha, mguu mosi, mguu pili, kilanga komo mpaka hapa. Na langu la moyoni. Najua siku ile tulipokutana pale chini pale,
Ndiyo.
ulitokea kunivutia sana.
Yamekuwa hayo.
Watu wanasema ukweli kusema.
Mimi unajua bado sijakuelewa.
Tokea siku ya kwanza tulipokutana, umetokea kunivutia sana. Na ndio maana nilikusimamisha ili kukuuliza jina lako na sehemu unapoishi.
Kwa hiyo siku ya kwanza tu umevutiwa na mimi. Umenipenda, umenitamani.
Unajua Mwanaisha, mwanamke ni tunu.
Sema umenitamani.
Ushanielewa? Hapana, sijakutamani. Upendo ni tunu. Ushanifahamu? Mimi ghafla tu moyo umekutunuku wewe Mwanaisha. Na ndio maana Leo hii nimeamua kupita kokote mpaka nifike kwako.
Kwanza mimi sikujui vizuri.
Kidogo kidogo utanifahamu Mwanaisha. Wala usijali.
Bado sijakufahamu vizuri.
Wala usijali. Mimi nipo katika huu mji ni kipindi sasa, na nafikiri kipindi hichi ambacho wewe ulikopo haupo katika huu mji, nahisi ndo mimi nilianza kuishi katika huu mji.
Kwa hiyo mzao wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam.
Kumbe umetokea Dar.
Temeke, ukitoka Temeke, Mwembe Yanga, Mikoroshini, kuna sehemu kunaitwa Beach Kimba. Ndipo nilipotokea mimi.
Ah, mimi huko kote hata sipajui.
Sawa.
Nimekulia hapa huko kote hata ukinielekeza sipajui.
Sawa.
Unajua mimi sipendi ubabaifu.
Sidhani kama nitakuwa katika fungu hilo la babaifu. Kweli?
Mimi naomba uniheshimu na wewe pia ujiheshimu. Mambo ya kuingia kushoto na kulia sitaki.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa Mwanaisha.
Basi sawa. Mimi nimekukubalia.
Eti eh?
Ndio.
I see. Huu ni upendo wa ajabu kweli, sijawahi kuona upendo kama huu.
Sasa kwani ukoje yani sijakuelewa.
Upendo ambao umenionyesha ni upendo mzuri tu.
Mbona wa kawaida tu.
Eti eh? Basi nimefurahi sana Bi Mwanaisha.
Basi sawa. Karibu muda wowote, wakati wowote. Unaruhusiwa kuja.
Oh.
Ndio Mwanaisha. Za asubuhi.
Salama.
Za kwako hapa.
Alhamdulillah, sijui ndugu yangu kumekucha.
Naona upo kwenye usafi usafi. Ni kweli. Sasa nimekuja kupitia shoga yangu twende sokoni.
Nilikuwa nafanya usafi hapa, nasema nije kwako, nina ubuyu umenikaa hapa.
Unajipia gani?
Nakumbuka lile dua lako toka kule.
Mimi naye nakuombea madua mengi. Dua lipi sasa?
Ah, shoga yangu. Lile la kustirika. Na mimi nimepata mtu.
Mashallah. Kwa hiyo umepata mme?
Nimepata. Siku ya kwanza tumefahamiana, naona jana akaamua kufunguka kabisa, kufunguka moyo wake.
We, si nilikwambia dadangu.
Nikaona hapa hapa ndo hii chance.
Mimi nilikwambia dadangu wewe ni mwanamke mzuri. Huwezi kukosa mtu. Kikubwa tu kumuomba Mungu na kuwa na subira. Na kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, si unaona?
Ni kweli unachokiongea, tafanya juu chini.
Mimi nakujua dadangu. Yaani wewe mimi nakujua.
Yaani wewe acha tusipate picha siku ikifika.
Sijui nitakuwaje. Basi sawa, sikiza, mimi nimekupitia. Tuenze tu sokoni.
Basi sawa, ngoja ni.
Wewe malizia, ingiza vitu vyako ndani, funga mlango tuenzetu.
Haya. Wewe subiri tu utaona.
Umechoka kuishi bachelor?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Sipati picha.
Sipati picha, sipati picha.
Haya, twende zetu.
Karibu.
Asante. Nimekuja hapa, kuna dada mmoja kule juu nilikuwa nakaa naye ndo kanielekeza. Kwa hiyo nimekuja hapa nataka unisaidie. Kuna mtu nimempata. Sasa yule mtu mimi nataka nimweke mkononi, yani nimcontrol.
Una nyota nzuri, unapenda,
Ndiyo nimependa.
unataka umshike.
Ndiyo nimshike. Lakini sio kwa vibaya, mimi nataka tu kwa vizuri.
Basi sawa, nimekuelewa, jambo lako litakaa sawa.
Kweli?
Na ukihitaji kumshika huyo mtu,
Ndiyo.
kuna jambo hili,
Jambo gani hilo?
subiri kwanza. Una nyota nzuri,
Asante.
na kama una nyota nzuri, basi swala lako limekwisha.
Kweli?
Tutaweza kumfunga vile inavyotakiwa,
Nitashukuru sana.
ila kuna jambo lazima ulitekeleze.
Jambo gani hilo?
Nyosha mkono wako. Usijali, jambo lako litakaa sawa,
Nitashukuru sana kama litakuwa limeisha.
na una nyota nzuri, ila nahitaji ulete TUNGULI.
TUNGULI.
Hilo TUNGULI ambalo lisiokuwa na kitu.
Sawa, nitakuletea. Au hata leo inatafa.
Unaweza ukaenda, ila kesho unaweza ukaleta. Usiwe na haraka.
Basi sawa, naomba nisaidie kakaangu. Haya.
Sawa, unaweza ukaenda. Karibu. Karibu. Karibu.
Haya, asante.
Karibu, karibu.
Nimeleta ile TUNGULI ulioniagiza hii hapa.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri. Tena umefanya vizuri kabisa, vizuri kabisa. Umelileta lenyewe. Hili ndio nilikuwa nalitaka.
Basi naomba unisaidie kakaangu.
Sawa. Umekiona hiki ulichokileta?
Nimekiona.
Hautatakiwa kufanya makosa yoyote.
Haya, sawa. Sitafanya makosa.
Na kitengeneza hiki.
Sawa.
Huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Salim.
Salim nani? Salim nani?
Salim Juma.
Umeona tunachokifanya
Ndio nimeona.
hapa? Tunamfunga
Sawa.
na hatasema chochote.
Sawa, nitafurahi sana.
Salim. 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 Shika. Nuiza chochote unachokitaka kuanzia sasa, na bila ya wewe asifanye chochote.
Tayari.
Tayari eh?
Tayari.
Tunamaliza kazi yetu.
Haya.
Huyu achomoki, afurukuti, na hiki ndo kitakuwa kila kitu chako.
Sawa. Sawa.
Ukitaka chochote njoo zungumze katika hiki.
Sawa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.